أسفا على الأمن الذي عودتنا وصنعت فعلا لا يزال جميلا.
يا رفاقي ودعوا شهر الصيام بدموع فائضات كالغمام.
Ya ikhwati qad jaa shahru siyami wa huwa yuwafi marratan kulla ami fa'azzimu hurmatahu innahu aula shuhuri al-ami bilihtirami. Enyi ndugu zangu, hakika umekuja mwezi wa Ramadhan, umekuja mwezi wa funga, nao unatekeleza mara moja kwa mwaka, yani unakuja mara moja kwa kila mwaka. Basi tukuzeni heshima yake, kwani hakika mwezi huo ni bora ya miezi ya mwaka kwa kustahiki kuheshimiwa. Sumu wasunu sawma an kulli ma yufsiduhu min kulli amalin au kalami wajtanibu alghibata fi sawmikum wajtanibu alghibata fi sawmikum walfuhsha walkibra wa akla alharami. Fungeni na zihifadhini funga zenu kutokana na kila ambacho kinaiharibu funga, kunako matendo au maneno. Kile ambacho kinaiharibu funga, yani kinaharibu thawabu za funga au kinaharibu moja kwa moja funga. Zihifadhini funga zenu kutokana na vitu hivyo, na jiepusheni na kusengenya watu katika kipindi cha funga zenu, bali na katika kipindi kisichokuwa cha kufunga, na mujiepushe pia na kufanya mambo mabaya na kuwa na kibri na kula haramu. Wasabbihu maulakum waqra'u kitabahu fahuwa shifau siqami thumma idha aftartum fahmadu rabba ala shurbi wa akli ta'ami. Na mtakaseni Mola wenu, semeni subhanallah, na musome kitabu chake Qur'an. Kitabu hicho ni ponyo ya magonjwa. Kisha pindi mukifutari, basi semeni kumshukuru Mwenyezi Mungu, semeni alhamdulillahi rabbil alamin, Mola ambaye ni mwenye kustahiki shukran juu ya kula kwenu na kunywa kwenu. Wasabbihu maulakum waqra'u kitabahu fahuwa shifa'u siqami wanazzihu ya ikhwati laylahu 'anid danaya wartikabil athami. Na mumtakase Mola wenu na musome kitabu chake Qur'ani, hicho kitabu chake ni ponyo ya magonjwa. Na mutakase usiku wa Ramadhani, enyi ndugu zangu, kutokana na mambo ambayo ni duni na kutokana na kupandia madhambi, yani kufanya mambo ambayo ni haramu. La'allakum in qumtum billadhi qultu lakum tahdhaw bidari salami, huenda nyinyi mukisimamia ambalo nimekuambieni, mukilifanya ambalo nimekuambieni, mutabahatika kupata nyumba ya amani, mutapata faida ya kupata nyumba ya amani, yani kuingia peponi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize peponi na atuwafikishe kuyafanya hayo matendo yatakayotuingiza katika pepo.
واسألوا الله قبولا في الختام ودوام الفضل مع نيل المرام.
Amepokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, na imekuja habari katika Sunanun Nasai na kwengine kutokana na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kusimama usiku wa Lailatul Qadri hali ya kuamini kwamba hilo ni taa, pamoja na kuridhia na kuamini kuwa na imani pia yenye kuwa safi na hali ya kutarajia malipo, hakufanya hivyo kwa riaa, husamehewa kilichotangulia kunako madhambi yake. Waman sama ramadhana imanan wa ihtisaba, na mwenye kufunga Ramadhani hali ya kuamini kwamba hilo ni taa na hali ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa kilichotangulia kunako madhambi yake. Namuna katika kauli ambayo ameipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, man yaqum laylatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kusimama usiku wa Lailatul Qadri hali ya kuamini na hali ya kutarajia malipo husamehewa kilichotangulia kunako madhambi yake. Na hakika imekuja katika riwaya ya Ubada ibn Samit, Mwenyezi Mungu amuie radhi, mfano wa hilo. Imekuja katika riwaya hiyo kuelezea kwamba ili mtu asamehewe madhambi yake awe amefunga pamoja na kujihifadhi na kile ambacho anatakiwa ajihifadhi nacho. Imekuja katika Musnad Ahmad pamoja na sahihi ya Ibn Hibban kutoka kwa Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, man sama ramadhana wa arafa hududahu, mwenye kufunga Ramadhani na akajua mipaka yake. Kujua hapa sio kujua mujarradi wa kujua tu, bali kajua kipi ni haramu na akajiepusha nacho. Hii ndiyo makusudio, akajiepusha na kile ambacho kinafunguzisha funga na akajiepusha na kile ambacho kinaondosha thawabu za funga. Mwenye kufanya hivi, watahafadha mimma kana yambaghi lahu an yatahafadha fihi, na akajihifadhi na ambacho inatakikana kwake yeye ajihifadhi aepukane nacho katika huo muda wa funga. Kafara ma qablahu, Ramadhani hii hufuta madhambi yaliyopo kabla ya mwezi huo wa Ramadhani. Na kauli ya jumhur imethibiti juu ya kwamba makusudio ya kufutwa dhambi katika hadithi hizi ni madhambi madogo, na kama tulivyozungumza katika darsa iliyopita ni kwamba inajuzu pia kusamehewa baadhi ya madhambi madogo, inajuzu hilo, bali baadhi ya wanawazuoni wamesema kwamba inajuzu pia kusamehewa madhambi yote. Fa inna rahmatallahi wasi'atun wa fadlahu adhimun. Amesema Ibnul Mundhir kuhusiana na kisimamo hicho cha Lailatul Qadri kwamba hutarajiwa kwacho kupata maghfira kutokana na madhambi, kusamehewa madhambi makubwa na madhambi madogo kutokana na hiyo Lailatul Qadri. Na imejulisha hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu iliyotangulia kwamba sababu za kusamehewa madhambi ni tatu: ni kufunga Ramadhan pamoja na kusimama usiku kwa ajili ya kuswali kipindi cha Ramadhan, pamoja na kusimama usiku wa Lailatul Qadri kwa ajili ya ibada. Kila moja katika hayo ni sababu ya kusamehewa madhambi ya mtu ambayo yametangulia. Qiyamu cha Lailatul Qadri peke yake ni sababu ya kusamehewa madhambi ya mtu kwa yule ambaye ameipata hiyo Lailatul Qadri, sawa sawa ikiwa amehisi kwamba ameipata Lailatul Qadri au hajahisi, wote hao huwapata baraka hiyo ya Lailatul Qadri pamoja na kusamehewa madhambi yao. Ama funga Ramadhani na kusimama Ramadhan hufungamana jambo la kusamehewa madhambi kwa mambo hayo mawili kwa kukamilisha mwezi. Ili mtu asamehewe dhambi zake kwa kufunga na kusimama usiku, makusudio ni kwamba afanye jambo hilo mwezi mzima, asiwe baadhi ya siku aliacha, pia asiwe baadhi ya siku aliacha katika Ramadhani. Na haimaanishi kwamba mwenye hedhi itakuwa haingii katika fadhila hizi, la, makusudio yule ambaye ameacha bila dharura, huyu haingii katika fadhila hizi. Ama ambaye ameacha kwa dharura, kama vile kuwa alikuwa kwenye hedhi au kwenye nifasi, huyu ataingia kwenye fadhila lau hizi siku ambazo anadaiwa atakuja kuzilipa kama vile ambavyo inatakiwa kuzilipa.
شهر يفوق على الشهور بليلة عن 1000 شهر فضلت تفضيلا.
يا فوز عبد قد رآها مرة في عمره إذ أدرك المأمولا.
يا رفاقي ودعوا شهر الصيام بدموع فائضات كالغمام.
Ghadan tuwaffa an-nufusu ma kasabat wa yahsudu az-zari'una ma zara'u in ahsanu ahsanu li anfusihim wa in asa'u fabisa ma sana'u. Siku ya kesho Kiyama zitalipwa nafsi kile ambacho zimekichuma, na watavuna wenye kupanda kile ambacho wamekipanda. Mtu hatozidishiwa juu ya kile ambacho amekifanya. Ikiwa umetenda kheri utalipwa kheri, na ikiwa umetenda shari utalipwa shari kama vile ambavyo umefanya shari. Ikiwa wamefanya kheri, basi wao wameziweka kwenye kheri nafsi zao, wamezifanyia wema nafsi zao. Na ikiwa wamefanya ubaya, basi ni ubaya ulioje wa kile ambacho wamekifanya. Na walikuwa salafi saleh wanajitahidi katika kukamilisha matendo na kufanya vizuri katika kuyafanya matendo mema. Kisha walikuwa wanahimma baada ya kufanya matendo mema juu ya kukubaliwa haya matendo, na wanaomba Mwenyezi Mungu na wanaomba kwa Mwenyezi Mungu kukubaliwa matendo yao hayo. Pia walikuwa wanaogopa kurejeshwa matendo yao hayo yasikubaliwe. Na hawa ndio ambao amesema Mwenyezi Mungu kuhusiana na wao, yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilah, wanatoa wanafanya kile ambacho wanafanya na ilhali nyoyo zao ni zenye kunyenyekea, kuogopa kurejeshwa, wanatarajia kukubaliwa pamoja na kuogopa kurejeshwa. Na kutoka kwa Fudala ibn Ubaid amesema, la an akuna a'lamu anna Allah qad taqabbala minni mithqala habatin min khardalin ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, hakika kuwa mimi ninajua kwamba Mwenyezi Mungu amekubalia mfano wa punje ndogo ya khardali, basi hilo ni lenye kupendeza zaidi kwangu mimi kuliko dunia yote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu na sisi. Na amesema Abdul Azizi ibnu Abi Rawadin, Mwenyezi Mungu amuye radhi, adraktuhum yajtahiduna fil amali salih, niliwakuta wakiwa ni wenye kujitahidi katika matendo mema, yani watu wema. Fa idha faaluhu waqa'a alaihimul hammu ayuqbalu minhum am la, pindi wakitenda matendo mema ambayo wana hamu ya kuyafanya na wanafanya kwa himma, hutuka juu yao himma na huzuni, hivi matendo yetu yatakubaliwa ama hayatukubaliwa? Bali imekuja kwa baadhi ya salafi kwamba wamesema kanu yad'una Allaha sittata ashhurin an yuballighahum shahra Ramadan, walikuwa salafi saleh wanaomba kwa muda wa miezi 6 ili Mwenyezi Mungu awafikishe kwenye mwezi wa Ramadhan. Thumma yad'una Allaha sittata ashhurin an yataqabbalahu minhum, kisha wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa muda wa miezi 6 ili Mwenyezi Mungu aikubalie funga yao. Maana yake mtu hatakiwi baada ya kufunga iwe imepita hiyo, bali afunge pamoja na kumuomba Mwenyezi Mungu amsamehe telezo zake na akubali funga zake. Pia pamoja na kujiandaa kwa kheri kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani pia kufanya kheri ili kutarajia kwa Mwenyezi Mungu kukubali funga zetu na matendo yetu ambayo tumeyafanya katika kipindi cha Ramadhani.
شهر الأمانة والصيانة والتقى، والفوز فيه لمن أراد قبولا. تبكي المساجد حسرة لفراقه، إذا عطلت من تعطيلا.
يا رفاقي ودعوا شهر الصيام بدموع فائضات كالغمام.
Mwezi wa Ramadhan mwanzo wake ni rehma, katikati yake ni kusamehewa kutokana na madhambi, na mwisho wa Ramadhani ni kuachwa huru kutokana na moto. Limesimuliwa hilo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Amesema Al-Hafidhu Abdullah Al-Harari rahimahullahu ta'ala, huwa hadithun dhaifun lakin yajuzu riwayatuhu ma'al bayan. Hadithi hiyo iliyokuja kuhusiana na kugawiwa Ramadhani katika mafungu matatu, kundi la kwanza yani kumi la kwanza ikawa ni la rehma, la kati ni la kusamehewa madhambi, la mwisho kuachwa huru kutokana na madhambi. Hadithi hiyo ni dhaifu, lakini inajuzu kuisimulia pamoja na kuweka wazi kwamba hiyo hadithi ni dhaifu. Na wametaja wanawazuoni sababu ya kuwa hiyo hadithi ni dhaifu, na pia amelizungumza hilo la hadithi hiyo kuidhofisha Al-Hafidhu Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Na amepokea Al-Baihaqi katika hadithi kutoka kwa Ibn Abbas, hadithi ambayo ni marfuu mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, walillahi azza wa jalla fi kulli yawmin min shahri Ramadan inda al-iftar alfu alfi atiqin minan nar, anao Mwenyezi Mungu katika kila siku kunako mwezi wa Ramadhan wakati wa kuftari watu milioni 1 ambao ni wenye kuachwa huru kutokana na moto, au hawaingii motoni, Mwenyezi Mungu anawasamehe. Kulluhum qad istawjabu an-nar, wote wameshajiwajibishia moto, yani wote wamefanya madhambi, wamestahiki kuadhibiwa lau watakufa bila toba, lakini Mwenyezi Mungu amewasamehe kwa sababu ya Ramadhani. Fa idha kana akhiru yawmin min shahri Ramadan a'taqa Allahu fi dhalika al-yawmi biqadri ma a'taqa min awwal ash-shahri ila akhirih. Pindi ikifikia siku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan, huacha huru Mwenyezi Mungu katika siku hiyo kwa kiasi ambacho ameacha huru Mwenyezi Mungu kuanzia mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi. Maana yake milioni 1 zifanywe mara 30 ama mara 29. Kiasi hicho ndiyo siku ya mwisho Mwenyezi Mungu anaacha huru kutokana na moto, na idadi hii ni ukiacha ile idadi ya kila siku moja kuachwa huru watu milioni 1 kwa kila siku. Kwa hiyo hemu piga hesabu ni kiasi gani Mwenyezi Mungu anawasamehe watu kutokana na moto na hawa hawaingii motoni kwa kila Ramadhani. Ni kiasi cha watu milioni 60 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe, hawaingizi motoni. Na hapa kwa faida ni kwamba amesimulia mufti wa madhhabu ya al-Imamu Shafi'i Makka, al-Imam Ahmad Zaini Dahlan rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake Ad-Duraru Saniyah fi Radd ala al-Wahhabiyah, kwamba mtu fulani alisema siku fulani kumwambia Muhammad ibn Abdul Wahhabi ambaye amekufa mwaka 1140 Hijria, yani amekufa karne ya 11 na sisi tupo karne ya 14. Maana yake sio salafi saleh huyu. Amesimulia kwamba aliambiwa huyu Muhammad ibn Abdul Wahhabi ambaye ni muasisi wa kundi la Mawahabi ambao sasa hivi wanajiita salafi, wanajiita Ansari Sunna na wanaiba jina la Ahlu Sunna wal Jamaa na wanajipachika wao. Hawa mawahabi ambao wao peke yao ndo wanadai kwamba ni waongofu, ukienda kinyume na wao we motoni. Hawa aliambiwa shekhe wao Muhammad ibn Abdul Wahhab, ni kiasi gani Mwenyezi Mungu anaacha huru kwa kila siku ya Ramadhani? Akasema Mwenyezi Mungu anaacha huru kiasi cha watu milioni 1 kwa kila siku ya Ramadhani. Akaulizwa ni kiasi gani Mwenyezi Mungu anaacha huru mwisho wa mwezi? Akasema Mwenyezi Mungu anaacha huru mwisho wa mwezi kiasi alichoacha huru katika muda wote wa Ramadhani. Yani kwa ujumla huacha huru Watu milioni 60 kwa Ramadhani ya mwaka mmoja. Maana yake kila Ramadhani huachwa huru watu milioni 60 kutokana na moto, maana yake hao ni peponi siku ya Kiyama. Akasema yule mtu kumwambia Muhammad ibn Abdul Wahabi, kiongozi wa mawahabi, kiongozi wa hao wanaojiita Salafi na Ansari Sunna, akamwambia lam yablugh man ittaba'aka ushra mi'shari ma dhakarta, hawajafikia wanaokufuata wewe fungu la kumi la fungu la kumi wa ulichokitaja. Yani idadi ya wanaokufuata wewe ambao wewe unasema kwamba watakaokufuata wewe peke yako mawahabi au wanaojiita Salafi na Ansari Sunna, hao ndio peponi, wao ndio waongofu, waliobakia wote ni motoni. Hawajafikia kiasi hicho ambacho wametaja Mtume, hawajafikia milioni 60 kwamba kila Ramadhani wanaachwa huru milioni 60. Mawahabi hawajafikia idadi hiyo. Akamwambia, yani akaambiwa Muhammad ibn Abdul Wahhabi, ikiwa wewe unadai kwamba wafuasi wako peke yako wa mawahabi wanaojiita Salafi, ambao wanajiita Ansari Sunna pia, ambao pia wameiba jina la watu Ahlu Sunna wal Jamaa, ikiwa wao hawajafikia idadi hiyo, ni Waislamu gani ambao wanaachwa huru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe unadai kwamba wafuasi wako tu ndio Waislamu? Kila ambaye hatokufuata unahesabu ni mpotovu, motoni, ni kafiri. Ni wepi hao wengine? Hapo ndio akanyamazishwa kimya. Kwa hiyo hawa mawahabi ni kundi ambalo sio kundi ambalo amelitaja Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba ni ongofu. Kundi la Mtume ambalo ni ongofu, Ahlu Sunna wal Jamaa, ni kundi kubwa, na ndilo hilo kundi ambalo Mwenyezi Mungu anaacha huru kwa kila Ramadhani kiasi cha watu milioni 60. Mawahabi hawaingii katika Ahlu Sunna wal Jamaa, japokuwa wamejiita Ahlu Sunna wal Jamaa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika aqida sahihi, katika aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa, na atuepushe na kutukana watu, na atupe njia sahihi ya kuwafahamisha wengine, na sio kutukana watu na kuwafanya watu wote ni wapotevu, hata kama ikiwa mtu amekukhalifu katika jambo la fiqhi. Pia tunakubali ikhtilafu za wanawazuoni wa madhehebu manne pale ambapo amesema mwanawazuoni fulani kitu fulani, hata kama sisi hatusemi hivyo kwa sababu hatufuati madhehebu hayo, hatumtukani mwanawazuoni huyo kwa sababu tunajua kwamba hiyo kauli ni ya ijtihadi ikiwa ni kwenye fiqhi. Ama kwenye aqida tunajua kwamba wanawazuoni wote wa madhehebu manne wamethibiti katika aqida moja iliyo sahihi, aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika aqida hiyo.
وقل جيء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Ewe ambaye umetumbukia katika kutenda maasi, ewe ambaye umefanya maovu, usikate tamaa kutokana na rehma ya Mwenyezi Mungu kwa ubaya wa ulichokitenda. Ni wangapi Mwenyezi Mungu anawaacha huru kutokana na moto katika masiku haya ya Ramadhani, ambao ni mfano wako au ni zaidi ya wewe. Kuwa na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tubia kwake yeye. Wajaddidi taubata lilauzari la tayasan min rahmatil ghaffari, kuwa ni mwenye kuikarabati toba, kuwa ni mwenye kukarabati toba kutokana na madhambi yako. Usikate tamaa kutokana na rehma za mwingi wa kusamehe. Mwenyezi Mungu Rahim anawasamehe waja wake. Huu muda uliobakia ambao ni mchache wa Ramadhani, utumie kwa kufanya mambo mema, utumie kwa kutubia kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, atakusamehe Mwenyezi Mungu. Idha aujatuka dhunubu fadawiha biraf'i yadin billaili wallailu mudhlimu, pindi akikuumiza madhambi yatibu, yape dawa, yape dawa kwa kunyenyua mkono katika wakati wa usiku, na ilhali usiku ni wenye kiza. Simama usiku, muabudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wala taqnatan min rahmatillahi innama qunutuka minha min dhunubika yu'dhimu, wala usikate tamaa kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu, kwani hakika si vinginevyo bali ni hivi, kukata tamaa kwako kutokana na rehma ya Mwenyezi Mungu ndiyo madhambi yako huzidi kuwa makubwa. Kwa hiyo usikate tamaa kutokana na rehma ya Mwenyezi Mungu. Pia usitarajie kwamba wewe utaingia peponi, kwamba vyovyote utakavyokuwa wewe utaingia peponi. La, pia hilo ni haramu. Unatakiwa uwe kati na kati baina ya alqunutu min rahmatillah pamoja na arrajaa. Uwe kati na kati baina ya kukata tamaa kutokana na rehma ya Mwenyezi Mungu na kati na kati baina ya kutarajia rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uwe vipi? Unatakiwa uwe unaogopa kuingizwa motoni na uwe una wasiwasi na jambo hilo. Pia wakati huo huo uwe unatarajia kwamba Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako. Hivi ndivyo unavyotakiwa uwe. Usiwe moja kwa moja umejiwekea wewe utaingia peponi, wala usiwe moja kwa moja umejiwekea kwamba wewe utaingia motoni. Kufanya lolote katika haya mawili ni katika madhambi makubwa. Farahmatuhu lilmuhsinina karamatun wa rahmatuhu lilmudhnibina wa rahmatuhu lilmudhnibina takarrumu. Rehma yake Mwenyezi Mungu kwa wenye kutenda wema ni karama, ni jambo la kukirimu, sio lazima kwake yeye. Na rehma yake Mwenyezi Mungu kwa wale ambao ni wenye kutenda madhambi pia ni kukirimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkirimu mwenye kutubia kwake yeye kwa kumsamehe. Kwa hiyo tusisite kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuyatumie masiku yaliyobakia katika Ramadhani kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani toba zetu katika kipindi cha Ramadhani hususan kipindi hichi cha mwisho ni wepesi kukubaliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ighfir lana wa ummahatina wa abaina wa dhawil huquqi alayna wa kulli man da'a lana aw sa'alana ad-du'a min al-muslimin. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم، اللهم إنك عفو كريم، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا ودعاءنا على ما كان فيها من ضعفنا وتقصيرنا. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه والحمد لله أولا وآخرا.
طوبى لمن قد صح فيه صيام ودعا المهيمن بكرة وأصيلا.
نبكيك شهر الصيام بأدموع تجري فتحكي في الخدود سيولا.
يا رفاقي ودعوا شهر الصيام بدموع فائضات كالغمام.
فيض